Yes, karibu sana. Hii ni Bongopods. Saido Ntibazonkiza, Clatous Chama na Shomari Kapombe walikuwa wakila bata makwao kipindi hiki cha mapumziko, lakini ghafla wakapigiwa simu na mabosi wao na kutakiwa kukatisha likizo hizo na fast watue jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa michuano. Sio Chama na Saido tu, bali hata wachezaji wengine 21 wa kikosi cha sasa cha timu hiyo, wakiwemo kipa Aishi Manula anayejiuguza kwao mjini Morogoro, naye ametakiwa kufika Dar kama ilivyokuwa Kibu Dennis, Shomari Kapombe, Ismail Sawadogo, Habib Kiombo pamoja na John Bocco. Nyota hao wa Simba wameitwa na mabosi hao kwa ajili ya vipimo vya afya watakavyochukuliwa kuanzia kesho kwa kundi la wachezaji wazawa kabla ya kuhamia kwa wageni. Habari kutoka ndani ya Simba zinasema kwamba mabosi wa Simba Sport Club wameamua kuwaita wachezaji wote ili kufanyiwa vipimo vya afya kabla ya safari ya nje ya nchi zitakazotajwa Afrika ya Kusini au Uturuki itakapowekwa kambi ya maandalizi ya msimu mpya kulingana na maelekezo ya Roberto Oliveira. Kundi la kwanza la wazawa litakalopimwa kuanzia Jumatatu linahusisha wachezaji 12 waliopo kikosi cha sasa, akiwemo nahodha John Bocco, Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Kibu Dennis, Ali Salim, Ahmed Feruz Teru, Israel Mwenda, Mzamiru Yassin, Jimson Mwanuke, Nasor Kapama, Habib Kiombo pamoja na Mohamed Musa. Kundi la pili litakalojumuisha wachezaji 10 wageni na kipa Aishi Manula aliyetoka kufanyiwa upasuaji hivi karibuni Afrika ya Kusini litafanyiwa vipimo Jumanne likiwa na Ismail Sawadogo, Moses Phiri, Joash Onyango, Said Kanut, Jean Baleke, Saido Ntibazonkiza, Chama, Henock Inonga, Peter Banda pamoja na Pape Ousmane Sakho. Haya ni maandalizi ya kuanzia safari ya kwenda kwenye kambi ya maandalizi ya msimu mpya. Kocha kataka wote wafanyiwe vipimo mapema kisha zianze taratibu za safari ya kwenda kuweka kambi ya msimu mpya, kisha naye atajumuika wiki chache zijazo sambamba na nyota wapya waliosajiliwa na watakaosajiliwa, alisema mmoja wa vigogo wa klabu hiyo aliyeomba kuhifadhiwa jina. Na bana, endelea kufuatilia Bongopods, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele notification ili kuweza kuwa wa kwanza kupata new updates kila siku na kila saa.